Naye akawaapia kwa kuwaambia, kwa yakini mimi ni mmoja wa watoao ushauri njema kwenu. Basi akawateka wote wawili kwa hadaa yake, na walipouonja mti ule aibu zao ziliwadhihirikia na wakaingia kujibanza ama kujibandika majani ya miti ya huko peponi. Nao na Mola wao akawaita akawaambia, je, sikukukatazeni mti huu na kukuambieni ya kwamba shetani ni adui yenu aliyedhahiri? Tofauti na Ibilisi ambaye baada ya kumuasi Mola wake hakujuta, hata baada ya kukumbushwa hakufanya yeye toba Ibilisi. Lakini Adamu alayhi salam na mkewe walijuta sana kwa kumuasi Mola wao, kisha wakalalama kwake kwa kuleta toba.